Wachani wafanyie kwanza hiyo dilema, si ndio? Ati nawapeleka na riang mutaratara, nilikosea wapi? Na nikasakanga maweng, bahati mbaya sikupata maganji. Kuna viongozi wengi madanda, propaganda nilisoma nkarada. Buda hii Kenya inipeleki fiti, muhesh kwa kitanda, raia kwa veranda. Nikisota sikupenda, buda niheshimu, mi sitaki hela. Ulijifanya kiburi na cheki umededi na
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver. Hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida tu mnajua ni kama kawaida, mkiona hapa hivi ni Johncena Silver. Niko sehemu fulani hivi Nairobi. Wapi bro? Hebu ni tuambie tuko wapi kwanza?
Hapa tuko Gotta City, na before tuendelee, kwanza huyu kijana tumekaa naye muda mrefu, amewadanganya, itwangi Johncena Silver. Ni Nebukadneza Nyambane, sema ukweli.
Unachoma. Oh, mazee, continue subscribing kabisa. Sasa tukianza sitaki kusema wewe nani. Hebu ambie wewe nani?
Jina ni LIYETIN 254. Kaka watu.
Kijana wa Gotta City.
Mi ni kijana wa kila mahali, si Gotta City tu. Kila mahali tu.
Na hiyo group yenu iliendaje? Ilienda wapi? Ya Gotta City.
Gotta City wako, Gotta City wako. Tunategea tu. Watu surprise. Lakini wako tu, najua kusema msee hawezi isha. Labda ade.
Adedi.
Na hujasikia msee amededi. Saa kama hujasikia msee amededi ni kumaanisha wako. Wako tu.
Maybe kuna story maybe hujaiuliziwa na watu wengine. Music umeanza mwaka gani wewe?
Music, kusema kweli, mi sijakaa sana. Mi unajua mi ni msee nilikuwa hadi sijui talent yangu ni gani. Tuseme tu nilikujanga tu kujua naweza kuwa naimba niki late tu hivi ma 2017. Hadi si mbali. 2017 tu ndo niligundua. Hadi nilikuwanga footballer by then.
Na nyimbo yako ya kwanza ni gani wakati umeingia studio?
Wimbo ya kwanza wakati niliingia studio ama wimbo yangu ya kwanza?
Yako ya kwanza kabisa.
Yangu ya kwanza kabisa hadi haijaitoka. Sijaitoa kwa nini? Juu hiyo ngoma ni lit, siku yake itafika.
Ushai record?
Sijairecord bado, ni ngoma lit yani, inaongoja kwanza. Ninyi naongoja msubscribe kama mnataka hiyo ngoma, si msubscribe duni.
So hakuna ngoma yako ya kwanza?
Hiyo ya kwanza iko tu kwa mbukte yani, iko kwa kitabu tu. Sijai release juu najua msanii uko na schedule fulani.
Na sasa ni kuna story nilikuwa nimeona umepigwa mkono, umeumizwa, umeshikilia hivi. Nikakutafuta sikukupata bro.
Hiyo. Ilikuwa by then, ilikuwa ile enzi ya show fulani hiyo. Kijana alidu kenye alidu na mabeste zake.
Walidu nini watu wataka kujua?
Sio tu kunivamia tu juu nilikata kwenda show ya free. Unajua mi siwezi enda kufurahisha msee na charity work. Alafu ni doze njaa saa mi. Nafanyanga kitu ikiwa ni gain for gain, tuna gain wote, si ati unitumie. Hivyo tu. Sasa ndo wakaleta mambo mingi wakanivuruga.
Wakakuumiza.
Ikaenda tu vile ilienda.
Na kuna watu walikuwa wanasema ni script imeandikwa ikaiva. Hapo unaweza waambia nini?
Script gani? Hakuna script. Unajua script? Unafaa uangalie mwenye unasema ali script hiyo kitu. Kitu ya kwanza mimi ni msee sionekanangi kwa makamenje. Hiyo ni kitu ya kwanza na kila mtu anajua. Kitu ya pili mimi si msee ati ni upenda kiki. Mimi ni msee, mi waki yangu ni kuroga. We tafuta beat niite studio ni kuoshe. Hiyo ndio kazi yangu. Saa kiki si kazi yangu.
Waambie kwanza kenye ulikuja ukafanya studio wakati nikwambia kuja studio urushe mistari. Kido Records.
Si nilikuja tu na nikaeka signature. Si marapo alioga. Hiyo ndio kazi yangu, si kiki, ni signature tu.
Hebu waambie unajua ulikuja ukaeka kwa nyimbo ya Kibaki na hiyo nyimbo inafanya vizuri sana saizi.
Ya ngoma ina dufiti.
Na mistari unaikumbuka? Juu ulikuja ukaeka tu na kutoka.
Hadi wewe unajua siwezi ikumbuka juu ni By the way, tuharakisha ati mimi nilisikia kuja studio nimefanya ngoma saa hii, kesho ishafanywa video.
Kesho imetoka.
Saa ilitoka tu kwa akili, lakini kazi yangu ni kuosha wasee na bado nataka nifikie mwenye ataniosha. Hiyo ndio kazi yangu. Saa kiki si kazi yangu. So mi sifanyangi vitu scripted. Mi nafanyanga tu shughuli yangu.
Unajua kuna watu wamesubiri sana wasikie unaimba vipi. Kuna hii nyimbo napenda sana, kuna ingine hapo iko inaitwaje hii? Kuna ile ya rap.
Gani hiyo?
Kuna ingine iko views kidogo sana 20K. Ile iko chini kabisa.
Unasema dilemma? Oh, lakini dilemma ni kitu tu sasa unaona saa hapo ndo umeingia pale ni upenda. Mi ni do ngoma ya kuinspire wasee. Mi ni ufanya tu shit kuinspire wasee. Mi ni ufanya the real thing. Ni si vitu za kufake. Naimba tu real life situation, yani vile kila kitu tu msee ana experience. Ndio kitu mi nuifanya tu inakuwa art, naileta tu kimziki, yani nairap tu hivyo vile iko, vile maisha tu iko.
Hebu simama hapo. Mbona unakimbia nyuma nyuma? Hebu turushie mistari kidogo.
Oh, naweza rusha tu, though unajua sipendangi.
Aha.
Mi hadi ma interview sirushangi mistari.
Sasa nitakuwa hapa ni kwa Johncena Silver TV, itakuwa mara ya kwanza.
Tuseme kitu kaa hiyo, unajua mi sifanyangi ma freestyle tu kwa ma interview. But acha nirushe.
Watakuibia mistari.
Si ati kuiba.
Upendi.
Si kuiba, ni ile sipendi. Unajua hii ni art, lakini tu nitaifanya tu.
Twende nalo.
Sasa wacha niwafanyie kwanza hiyo dilemma, si ndio? Ati nawapeleka na riang mutaratara, nilikosea wapi? Na nikasakanga maweng, bahati mbaya sikupata maganji. Kuna viongozi wengi madanda, propaganda nilisoma nkarada. Buda hii Kenya inipeleki fiti, muhesh kwa kitanda, raia kwa veranda. Nikisota sikupenda, buda niheshimu, mi sitaki hela. Ulijifanya kiburi na cheki umededi na kuzika bila dola.
Mimi ni Mkisii natoka Nyamira Dedege. Kuna mistari fulani nimeshika hapo.
Hizo ni gani hiyo?
Mbona hujaenda kwa hiyo mistari? Hiyo mistari nasubiri.
Unasema gani?
Ndizi sijui ni ndizi.
Hiyo ni verse 1, hiyo nimepiga verse 2.
Hebu ichape kidogo. Hebu verse 1.
For real and I value the G, na tena ni fiti juu tuko kwa deal, na swali ni gani all in the feel, so leta salasa na dendi njiji, napenda mafana na chukia ego. Hadi nimeisahau.
Twende hivyo hivyo.
Niko na ngoma most hadi nimeisahau.
Na latest ni ngoma gani uko nao? Na kwanza before niende latest. Ni nini ilifanya ukaimba nyimbo kama hiyo?
As in, nimekuambia tu vitu zufanya na dui ngoma. Nudu ngoma na vitu nime experience na vitu wase wengine pia wana experience. Obvious, ukiangalia saa hii tuko Gota. Saa unacheki umeniget Gota na Gota ni ghetto, unacheki. Na wase wanajua ghetto kuna vile wase wa
Ukapitia tu kagumu.
ukapitia ndio usurvive hapa. Ni unajua hii ni kitu siwezi ficha. Kuna msee anategemea labda kuuza vitu kama mrambe, kuuza vitu kaa changa ndo survive. Unacheki? Juu ni ghetto, ghetto lazima ni matter of survival. Kuna msee atategemea ende aunde mjengo apate panchi yake kule, unacheki? Kuna mwenye madhe ataenda afulie wasee manguo ndo akule, unacheki? But unachekingi hao wasee wengine wenye wanaishi maesto wengi au mabigi, ni msee si lazima ende mboka, si ako na wasee ameandika. Yanaweza amua hadi atulie, aongoje do yake itumwe tu ka kawaida, unacheki? Ndio ukiangalia hiyo verse 2 nakuletea na wapeleka na riang mutaratara, nilikosea wapi? Na nikasakanga maweng, bahati mbaya sikupata maganji. Kuna viongozi wengi madanda, propaganda nilisoma nkarada. Buda hii Kenya inipeleki fiti, muhesh kwa kitanda, raia kwa veranda. Unacheki? Saa as in wase wako top, wase wako hapa juu ni wenye, acha tu nilete tu straight, nikuwe tu straightforward. As in Unajua kuna wale wanaonanga wakibrag na do kwa social medias kuonyesha ganji zao. Mi unajua wasee mi huona tu kama mafala by the way. Mi huonanga wasee kama mafala. So wasee sijui nitaje wasee ama nini. Kuna kina kind of KRG. Mnaonyeshana hapo madoo. Sijui nini ati lunch unaweza kula lunch ya 100K. Kitu lunch ya 100K unacheki. Unaonyeshana kitu kaa hiyo na huko ghetto kuna mwenye hadi ana struggle awai hadi ka sukuma ka 10. Unaona? Sasa wewe unatry kuonyesha wasee vile unaweza fika bei na kuna msee tuseme hata hapa tuseme tu tuko fiti juu wengi hadi mwenye nimekwambia anauza chang'aa hadi Mrambe ni msee at least anaweza get kitu anaweza riau. Sasa tuingie kwa hao ma street family wako na nini? Hawana kitu, unacheki. Na huko hapo unaturingia vile tunakula lunch tu pekee ati 100K. Hiyo ni ufala. Unacheki. Pia huyo kijana kazi, ajisaidie.
Ajisaidie ndio kesho ajitegemee.
Somesha huyo kijana, ajisaidie. Juu at the end hiyo 100K utatuonyesha, mamita utatuonyesha, utadedi zitakuwa wapi? Hadi wewe mwenye unadharau wingi, huyo chokora mwenye anakuanga hapo ana kitu. At the end tukidedi wote tunatoshana. Si utaenda tu kwa mchanga, na yeye ataenda kwa mchanga, kwani atazikwa? Mtatoshana, huwezi zikwa na mita. Utazikwa tu na hiyo body yako na yeye atazikwa na hiyo body yake. Mtakuwa tu the same. So mimi naonanga tu fiti tu kupeana tu support pale unaweza. Si lazima msee akuombe do. Unaweza tu msaidia mahali hadi kumgetia kitu ka job, kumconnect. So mi nasemanga tu tuache kuringa kitu kaa hiyo,
Maringo tuweke kando, tusaidie, tuonyeshe vitendo, sio?
si ndio? Unaweza ringa lakini utawahi ringia kifo. Kifo ndio yu tutoshanisha wote at the end. Yeah.
Kuna watu wanasema kama uko na pesa enjoy nayo before ukufe.
Si utaenjoy ndio, utaenjoy, lakini sasa unajua shida ni kifo nayo haichaguangi. Unaweza anza kuwa umeanza kushika pesa leo, unacheki, usikie umekufa kesho, unacheki, utakufa at the end, siku umeanza kukua rich. Ama unajua unaweza enjoy do. Mi naweza sema usienjoy do, enjoy life mtu yangu. Hiyo ndo kitu ya muhimu. Do si kitu ya muhimu by the way. Mi nasemanga tu life na heshima. Hiyo tu ndio kitu important. Do ni vitu tu za kukam na do you circulate. At the end utakuwa rich saa hii. Kesho hujui kesho vile itakuwa. Wewe ndo uta end up kukuwa maskini juu hizi do zi circulate. Do itaishi kukua yako peke yako. Si lazima ndio upate kitu una need, lazima uende kwa duka. Na hiyo duka si utaacha do. Na ukiacha hapo do ni kumaanisha umepunguza kiasi fulani ya do ulikuwa nao. So hizi do zi circulate. Sa life na heshima ndio kitu ya muhimu, mimi huona, si do.
Na saizi wewe unapiga kazi gani?
Kazi mimi na do most. Niliona kuna boutique pale hivyo iko Pipeline Royal Spa. Bado nauza mangepa. Na bado mimi hudu tu kazi yoyote hutokea. Mi nasemanga at the end bora kitu inakulisha si unaidu.
Bora hujaenda kuiba.
Akuiba si kazi, kuiba sasa hiyo ni nimekwambia kitu muhimu hapa kwa hii dunia ni life na heshima. So unajua ukienda kuiba hapo sasa unakosea heshima. Life yako ni ka ujipendi sasa. Hiyo saa si kujipenda. Saa mi nasemanga tu work. Na kitu ingine tu ni God. God ndo atafanya hizi dozi come. Unacheki? Si binadamu anaweza fanya hizi dozi come. Sasa inaweza kuwa msanii, kesho sijui nitakuwa nini. Unacheki? Naweza kuwa na work hiyo job na do. Kesho sijui nitawakaje. Juu nimekwambia hizi vitu dozi ucirculate. Na position ukuangi tu na position moja.
Moja.
Unaweza kila mtu utakanga, si unaonanga kila mtu uwe promotion, anataka promotion. So siwezi jua ka kesho naweza kuwa MP wa mahali fulani, sijui naweza kuwa kitu kaa hiyo. Nasema tu life ichukulie tu vile inakaa. Hiyo ndo kitu muhimu. So maringo isaidiangi.
Sasa tukirudi kwa music ndio tumalizie malizie, alafu baadaye ndio waambie watu waende kusubscribe kwa YouTube yako. Ni uko na kitu mpya iko jikoni sasa hii?
Si hadi kitu, siwezi sema ni kitu cause si moja, ni vitu.
Mingi.
Niko na vitu, si kitu, vitu ni mingi yani zinakaa. Nimekwambia tu msanii work na schedule. Si hadi nimekwambia ngoma niliandikanga ya kwanza sijai record. Juu ya nini? Juu najua hiyo ngoma vile na feel. Hiyo ngoma ni noma kuliko zenye naachilia saa hii. Ni kungoja ile time hii crowd watakami ile tu specific wanaweza pia hii ngoma ile support fulani inifikishe mahali fulani. Juu ngoma mi najua ngoma ni kali, ndio maana sijai release na ni ngoma niliandika 2017.
Kionjo kionjo.
Kionjo haiwezi toka saa hii, nitakuwa tu nishawapea hint.
Utaibiwa. Hiyo lazima ita.
Hiyo itakuwa ishaibiwa saa acha tu. Juu hadi sijai record, si nimesema sijai record hadi.
Na kuna nyingine nasikia unaweza fanya video very soon.
Kuna yenye nakam.
Iko YouTube?
Yuko YouTube, si tunaifanya vida alafu sasa siku video inaanguka.
Audio hamna.
Audio iko?
YouTube.
Hakuna.
Hiyo sasa sitaki uimbe sahi, inaenda.
Si ndio sitaenda sasa siku video ina drop, audio pia ina drop kwa hizo stores zingine. Sawa sawa kwetu rada wa subscribe. Atelier 254.
So ni tukimalizia freestyle ya mwisho ni tukienda ama ngoma moja tu kidogo.
Sasa kuna hii yenye inaitwa Kameshika, naweza wachapia tu verse yangu kiasi tu. Mi nawaonyesha tu. Ati history sifa ni ukikuta shetani kanisa kwa cash. Sutashika makali maombi ya Mungu utakuwa the demon chess. Ay, dati nafanya so clean ni ngumu nipate kwa blanda na sin kakupora tenje ninja lazima kupotwa na denge na rizo kachi kanimechafua no worry kubodha niko na mapua ya kupima hair ya for sure juu nishakagua na jua ni fresh so wacha kukea hisi kitefutefu juu ya kidevya ndevu na ukukando the den kwa the eye sisiri unapenda kubanja we acha tuachie hapo vile umesema.
Achia hapo. Achia hapo juu una flow vibaya sana. Lakini uko na talent bro. Uko unapiga kazi poa.
Nasemanga tu ni God na support ya wasee. Unajua bila wasee mi siwezi kuwa vile niko.
Na nimeona kuna vijana wengine wamesupport wanaitwa Maeneo Empire wa Kayole.
Siwezi sema tu ni maeneo ya Empire peke yake. Mi ni support kila msee.
Sasa hao ndio nimejua tu juzi wamepiga kazi KidoRecords.
Yeah, but ukiangalia hadi kwa channel yangu fiti, utaangalia kila project nimeachilia. Nimeachilia na msanii mwenye ajulikani na msee hajai record. Unacheki? Moja tu hiyo yenye umesema hiyo Dilemma ndo nimeifanya solo. Hizo zingine nimeduna wase wengine kumaanisha mimi ni msee ni support tu vile nasaidia. Mi kujipenda isaidii, unajua nasemanga ndio kuwe mrich. Kukuwa richer si utajimake rich. Rich ama ndio make it in life. Ni watu wawili tu wanaweza fanya ukuwe ushike hizo do zenye sahii unaringia watu, unacheki. Mtu wa kwanza ni God na mtu wa pili ni crowd, sa the people, unacheki. Ndio upate do lazima msee kaa ukuwe, unacheki. Hizi do zinakaa mingi kwako, zinatoka kwako ndio zinifikie. Yani in other words, people, a person need people to be richer.
Hebu simama hapo. Songa mbele kidogo.
Hapa hivi nasema a person only needs God and his fellow humans to be rich.
Naona unaweza kuwa pasta mzuri.
Mi siwezi kuwa pastor, mi naweza kuwa tu motivator. Hiyo ndio kitu mi ni udu. Na motivate wase.
Na ukikosa hizo basi ni ukuwe na heshima, na heshima huwezi kuwa nao ukikosa hizo vitu mbili. Lazima ukuwe unaishi fiti na watu ndio upate do. Na ndio uishi fiti na watu lazima ukuwe na discipline na hiyo heshima, unacheki. Unaweza kuwa maskini. Ndio unaweza kuwa maskini hivi, lakini heshima yako inaweza kupeleka level lingine. Juu hakuna msee anaweza andika msee wera mtu indiscipline. Hakuna mtu unaweza chaguliwa ukiwa president ukiwa indiscipline. Lazima ukuwe unaishi na wasee fiti. Na ukiishi na wasee fiti si ndio hizo do. So ukiringia wasee watakutoka. Na utarudi tu pale pale ulikuwanga. Ndio maana nakwambianga utaanza kuomba msamaha na utaregret bure.
Kuomba msamaha.
Sasa mimi nasemanga tu ishi fiti na wasee na heshima always na God. Hizo ndio do. Hizo tu ndio do.
Sawa, sasa tukimalizia malizia, watu wa kufollow wapi?
Kila mahali tu, platform zote ni LIYETIN 254.
Unajua jina kuna watu hawajui, hebu spell.
Spelling ni LIYETIN.
254 254.
254 tu hivyo bure.
Waende wa subscribe kwa YouTube yako.
Wa subscribe YouTube na wanifollow tu kila mahali, platform zote za social media, store zote, wa stream tu kama nataka kusikia cool music yani.
Sawa, tunashukuru sana bro.
Hadi mimi pia, si ndio, hadi mimi nashukuru pia.
Kazi safi, kazi safi sana. Sasa fanya hivi, tupe kazi, nipe kazi moja ni kusukumia video, ni kuchapia video, na mimi ni video director. Si unajua tuna bado mimi ni producer. So kuna wale watu wako huko, waambie tuko na studio iko Dono.
Kwani wajui?
Hebu wakumbushe.
Hiki kwani wajuangi? Sasa sijui mnataka kuambiwa mara ngapi kuna Kido Records. Na since amesema ni mpewera, hii ngoma ina come next, mtaona tu directed by John Silver, na mnaanza hapo kuleta wera pia hizi side, unacheki. Huu msee kuwa huu msee bila nyinyi, nyinyi ndo mna make vitu zinaenda fine.
So kama unahitaji studio, namba ya simu nipigie 0704 315 459. Na najua kuna bado wewe watu wanakutafuta sana, maybe umpige kazi na wao. Wewe hujaipeana namba? Una date?
Kudetaje sasa?
Uko na dem? Uko na bibi?
Dem. Mimi nakuanga mtu wa watu, si mtu wa mutu.
Wape namba kama uko single.
Sahi siko ready. Sahi tunatafuta pesa.
Utaenda kusikika umepewa namba ya simu. Namba ya kazi, namba ya kazi, namaanisha namba ya kazi si ya madem.
Namba ya kazi iko. Watu wote wananifollow pale IG, pale FB.
Namba iko.
Kwa bio kuna namba zangu, wanaweza nishtua tu hapo kwa namba ya kazi. Personal nitakusaka tu siku nitakuwa fiti na hiyo personal number sasa.
Sawa.